Yes, kutokea kwenye kiwanda cha Bongo Flava namzungumzia mwanadada Amber Lulu jini Kisirani. Ameweza kuzua gumzo sana kupitia mtandao wake wa kijamii na maanisha Instagram baada ya kuposti picha ambayo ikimuonesha yeye mwenyewe na kuandika ujumbe ambao ulileta komenti nyingi sana na sintofahamu kutoka kwa mashabiki zake. Nikukumbusha kupitia nyimbo ya mtu mzima Harmonize Jeshi, kuna mistari ambayo inasema kwamba my sister, siku hizi shepu wananunua, so jitume upate sarali. Sijui ushaelewa, yani mionekano mizuri mwanadada ukiwa na pesa tu, yani unaweza ukaenda kuinunua dukani hata kama wewe ni mwembamba au una muonekano mbaya. Lakini kwenye posti ya mwanadada Amber Lulu ambayo leo ametuweka wazi na kutufungukia haya mazito, ilikuwa inasogea kama hivi: asikwambie mtu bana, eti matiti madogo yana raha. Ah, wapi, mwanamke matiti, na hasa ukiwa nalo, na mwanamke kalio, na hasa ukiwa nalo kama langu. Mwanamke rangi bwana, hasa ukiwa umeng'ara rangi moja mwili mzima, basi lazima uwe na mashauzi fulani hivi amazing, lazima uwe na matamshtiti. Mimi natumia dawa za kuongeza matiti kutoka kwa, akamtagi huyo mtu ambaye anaweza kuzitumia hizo dawa au kununua kwake hizo dawa. Akaendelea kwa kusema, na ninatumia dawa za kuongeza makalio kwake pia, na rangi yangu hii ni kutoka kwake pia. Huyo mtu akamtagi huyo mtu ambaye anamuuzia hizo dawa. Ni za kweli na uhakika na ni original kabisa kutoka South Africa. Akasema mumfollow, muonekano bomba kama wangu, kuanzia shepu, makalio, matiti, utapendeza na hautojuta. Maswali mengi sasa yameweza kuibuka kwamba kumbe mwanadada Amber Lulu lile umbo lake ambalo tunamwangalia ni la kuongeza, yani inamaanisha kwamba kuna dawa ambazo anatumia ndo anazidi kuwa vile, na kama tunavyoweza kuona kwenye picha zake au posti zake ambazo mwanadada huyu ameweza kuziposti kwa muda mrefu sana kwenye page yake, ni picha fulani hivi ambazo unaziona ziko hot hot, yani amevimba vimba, amejazia mwili wake. So all in all ameweza kutufungikia kwamba muonekano huo unajengeka kutokana na dawa ambazo anaweza kununua kutoka kwa muhusika ambaye ameweza kumtag pale jina lake. Lakini nikukumbushe kwamba kuna story nyingi ambazo ziliweza kuibuka kwa mrembo Nicole ambaye alishaweza kuonekana kwenye video ya Uno ya Harmonize kwamba yule mrembo anatumia madawa kujiongeza umbo lake, lakini yeye mwenyewe alikana na vitu kama hivyo. Sasa hiki kitu tumeweza kuja kukishuhudia leo live kabisa kupitia kwa mwanadada Amber Lulu baada ya kutuweka wazi. Je, wewe kama shabiki una comment gani? Una maoni gani juu ya hili kitu? Unahisi ni kiko fresh zaidi kwa wadada kuwa na umbo fulani vila kawaida mwembamba alafu kuja kuvimba vimba, wewe unahisi iko sawa kweli kwa maisha baadaye haitakuja kuwa na madhara? Mimi naomba chini ushushe comment yako ili tupate kwenda sawa kwa chochote kile ambacho unaweza kufunguka. Mimi ni Twitch kutoka Bona TV.